Mtazamaji wa VOT Media, hapa ni nyumbani kwa Modesta Simon. Nyumba hii mnamo tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024 saa 2 usiku iliwaka moto. Niliyoshika hapa ni television ama runinga, miongoni mwa vitu kadha wa kadha ambavyo vimeungua katika usiku ule. Siku ya hii leo tumefika hapa kuzungumza na familia za takribani watu 21 ambao kwa sasa hawana kitu chochote cha kuwaingizia kipato, lakini pia watoto hawaendi shule na shughuli zao zote zimesimama. Twende tukawasikilize wao wanadai kwamba chanzo cha moto huu ni kukosekana kwa miundombinu nzuri ya kuwawezesha gari la zimamoto kufika kwa wakati, lakini vile vile wanasema kwamba cheche za umeme ndizo ambazo zilipelekea nyumba hii kuwaka moto, na kwa upande wao TANESCO walifika katika eneo hili na kuna majibu ambayo wamewajibu. Twende tuwasikilize ili tupate undani wa tukio hili. Na mtazamaji, huyu ni mtoto ambaye yeye ameshuhudia tukio ambavyo lilitokea. Mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Jacqueline.
Hebu tuelezee tukio lilikuwaje?
Mimi nilikuwa pale nje nikaona cheche zinapiga kwenye nguzo. Nilipoona kwenye nguzo na nikasema nikajiuliza nini? Nikasema labda ni cheche, ndo nikashangaa moto unaanza kuwaka ndani. Nikasema wamewasha taa gani humo ndani? Ndo nikaona mtoto anaanza kutoka ndani ananiita. Ndo nikaenda kuangalia nikakutana na moto na nikamtoa nikaenda kumuita mama.
Shikamoo mama.
Marahaba baba, ujambo?
Sijambo, pole.
Asante, umeshapoa.
Hebu tueleze ilikuwaje?
Ilikuwa mida ya saa 2, sikuwepo mazingira ya hapa, lakini nilipigiwa simu na kijana wangu kaambia kwamba mama, nyumba huku imeungua moto. Nikauza chanzo bado hatujajua, lakini itakuwa ni shoti umeme. Basi nikamwambia kwa sababu niko mbali, basi kesho nitafika mapema. Kesho yake nikawa nimefika kwenye muda ya saa 5. Kweli mwandishi wa habari, kwa taarifa nilizozikuta na kuona kwa macho yangu, nilijisikia vibaya sana. Yaani basi tu nilimwomba Mungu tu anipiganie angalau nisiweze kuonyesha hali nyingine ya tofauti. Pengine naweza nikachukua kupata madhara makubwa. Nilijikaza moyo na kumtegemea Mungu. Kweli nilikuta nyumba imeteketea yote, vitu vya ndani vilikuwemo vyote vimeteketea. Lakini ni kumshukuru Mungu, watu ambao waliishimo wote walisalimika. Mimi nyumba hii tuliijenga nikiwa na mume wangu. Tulihamia hapa mwaka 2000 nikiwa na baba watoto wangu. Mwezi wa 12 mwaka 2000 mume wangu alifariki tarehe 7 mwezi wa 12 na tukamzika tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2000. Nilianza kuishi maisha ya ujane nikiwa na familia ya watoto 8. Nyumba hii baada ya kuona mwenzangu kafariki, basi sina pa kushika. Nyumba niliiweka kama vile kitega uchumi, nikaweka wapangaji. Kwa chochote ambacho kwa kinapatikana kutokana na nyumba hii, nilikuwa nawezesha watoto kuwapeleka shule, kununua dagaa na maisha mengine yanaendelea. Kwa tukio hili sijui, sitafahamu taishi maisha gani, kwa sababu nyumba hii ndio nilikuwa naitegemea watoto waende shule tupate chochote kile. Naiomba tu mimi serikali niangalie kwa jicho la huruma. Mimi kama mjane sina msaada wote. Naomba serikali nisaidie angalau kunijengea nyumba hii ili niweze kuishi maisha mengine na familia yangu.
Kushukuru sana.
Asante mwandishi.
Kwa majina naitwa Matayo Emmanuel, ni mkazi wa Rumara hapa. Ilikuwa mida ya saa 2 tunaangalia mpira kwa sababu hizi nyumba kuna ukumbi pale. Hasa kulikuwa na kijana alikuwa anafua kule nyuma, akaja kutuita kwamba kuna moto kule, unaona. Baada ya kutoka tukaona kuna cheche zinatokea wapi? Kwenye nguzo. Kwa hiyo issue imetokea baada ya nguzo kuheni. Baada ya kuzunguka hivi kuangalia, tayari tukaona moto unatokea wapi? Mlangoni. Kwa hiyo ndo chanzo cha moto. Kwa hiyo kiufupi TANESCO wanahusika na hili. Maana hata walipokuja ukata umeme, Kesho yake walipokuja wakaitengeneza kwanza nguzo, ina maana ilikuwa imeyumba, wakaitengeneza kwanza.
Kwa hiyo kwa tukio hili moja kwa moja tunaweza tukawatupia lawama TANESCO kwamba wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Maana tuliwauliza sasa, kwa nini mmekuja kurekebisha nguzo baada ya tukio, wakati kabla ya tukio tumewajulisha hamkuja, ila mmekuja baada ya tukio. Kwa hiyo ndugu mwandishi, hali halisi ndo kama hii, tumeteketeza kila kitu, hakuna tulichoweza kuokoa. Familia zinalala nje, hakuna mahala, maana kwa majirani sasa kumejaa, maana kulikuwa kuna familia 5 na kulikuwa kuna watu takribani 22. Kwa hiyo sio rahisi kuwapeleka kwa majirani wakaweza kutosha. Nafika hatua tunalala kwenye vibanda, mbu ni wengi, watoto hawaendi shule. Kwa hiyo kwa ujumla tumekuwa wahanga kana kwamba ni wakimbizi. Mpaka sasa hivi hatujapata msaada wa aina yoyote, ingawaje Nzengo ndio inakuja inatusaidia kwa namna moja ama nyingine kama chakula, na baadhi ya majirani wanatuletea mavazi kidogo, tunajistiri kwa namna hiyo. Lakini kihalisia ni kwamba tuna hali mbaya mpaka sasa hivi.
Kwa upande wako vitu gani umevipoteza?
Kwa upande wangu nimepoteza vitu vingi. Nimepoteza vitanda 4, nimepoteza kabati 4, nimepoteza TV, nimepoteza redio aina ya bufa, nimepoteza nguo, vyombo na fedha takribani kama shilingi 230,000. Vyote hivyo vimeteketea, mavazi ya wanafunzi, daftari, kila kitu. Kwa ujumla hakuna tulichoweza kuokoa.
Zimamoto walifika kwa wakati?
Zimamoto taarifa walipewa kwa wakati, lakini kwa sababu ya changamoto ya barabara hawakuweza kufika kwa wakati. Walipokuja gari ilisha njiani ikashindwa kufika kwa sababu ya miundombinu. Kwa hiyo wakaja tu na mitungi midogo ile ya gesi ya mgongoni ambayo haikuweza kufanya chochote. Basi walipofika, kwa kuhofu kwamba labda pengine moto unaweza kaenda kwenye nyumba za watu wengine, walichokifanya walipiga tu yowe kwa watu kwamba tulete ndoo. Tukaja na ndoo, tukaanza kuzima moto kwa kutumia nini? Maji. Ila gari ya fire hawakuweza kufika, ilishia njiani.
Wito wako ni upi?
Wito wangu kwanza, mimi naomba serikali iweze kutusaidia katika hili kwa sababu hatuna msaada mwingine. Maana serikali bila kutusaidia hakuna atakayeweza kutusaidia. Nzengo kama Nzengo kuchukua jamii hii kuisaidia kwa namna moja ama nyingine ni kidogo sana. Hatuna mahala pa kuishi. Hatuna mpaka sasa hivi tunavyoongea, leo ni kama siku ya 8 watoto hawajaenda shule. Ingawa tumesikia kwamba kuna utaratibu unafanyika kwamba watoto waende shule, lakini mpaka sasa hivi hawajaenda shule.
Mtazamaji, nipo na moja ya mpangaji mwingine ambaye alihamia katika nyumba hii. Tueleze unaitwa nani na ulihamia hapa lini?
Kwa majina yangu naitwa Simoni Petro Salamu. Hapa mpaka sasa nimehamia mwaka 2003 kwenye nyumba. Na
Siku tukio lililotokea?
Siku ya tukio limetokea Alhamisi tarehe 18 majira ya saa 2, natoka kazini, nafika hapo dukani naona moto unawaka, watu wanakimbia. Kwa nikafika na mimi kwenye tukio nikauliza chanzo nini, wanasema ni umeme. Tukaanza tu kuokoa sasa, kwa watoto walikuwa wanasoma tukawaita wakatoka, tukaanza kubomoa madirisha. Ni hivyo tu yani.
Vifaa gani umevipoteza kwa upande wako?
Vifaa vyote ni vingi vya ndani vyote vimeteketea na moto. Friji, vitanda, sofa, yani vitu vingi vya ndani vyote vimeteketea, nguo za watoto, vifaa vya shule vyote. Mpaka sasa hivi watoto wapo hawajaenda shule, hawana vifaa vya shule.
Wanasema zimamoto walifika kwa wakati.
Hapana, zimamoto hakufika kwa wakati kwa sababu walichelewa na gari haikufika kwenye tukio, walipaki kidogo mbali kama mita 300 hivi. Kwa baadaye wakaja na mitungi la mgongoni kuja kuzima moto. Ila wananchi wenyewe wanapambana, wanazima kwa maji kutumia udongo. Ndio hivyo.
Kwa hiyo huku hata mtoto akiumwa usiku magari hayaingii huku.
Magari madogo yanaingia, ila kwa sababu wao hawakuwa wenyeji na walihofia tu njia, lakini wangepata mtu wa kuelekeza vizuri, kuna njia hapo kutoka kwa Dani Krola kuja mpaka hapa ingewafikisha kwenye tukio. Sasa wenyewe walikuja na njia ya katikati. Ndio maana wakakwama kufika.
Watu wote tuliokuwa tunaishi humu inabidi tuhamie kwenye banda la mpira.
Na hilo banda pia ulikuwa umepangishwa?
Ndio.
Kwa sasa kodi haziendelei tena.
Kwa sasa atakuwa amenisitishia kwa kutokana na changamoto niliyoipata.
Mtazamaji wa VOT Media, hapa ndipo familia ya watu 21 wanapoishi na kulala baada ya nyumba yao kuungua moto. Kama unavyoona, magodoro na baadhi ya vitu vimehifadhiwa hapa. Wapiga kura hawa na walipa kodi wanaiomba serikali kulitazama hili kwa jicho la pili. Nikiripoti kutoka katika nyumba hii ya Bibi Mjane Modesta, Mohamed Yusuf, VOT, tumechangamka.